Wanasema serikali ya kaunti ya Uasin Gishu iliingia kwenye makubaliano na mataifa ya Canada na Finland pasi na kuwahusisha.
We know very well that this county government created a loophole of looting from parents by creating pathway studies and agencies. They took our money through those two ways, which the parents were not informed. They never informed us about the pathway studies. They never informed us about the agencies. We only knew that the program, the county government with the government of Canada and Finland entered into an MOU for this problem, for this program, and then we were only welcomed.
Wazazi hao waliojawa na ghadhabu wamepuuzilia mbali mpango huo na kuapa kwamba hawataki tena. Shadrack Juma, mzazi wa mmoja wa wanafunzi, amedai kwamba familia yake inahangaika pakubwa na kutaka warejeshewe fedha zao.
Si wakati wa kutaka kunyanyasa na kutuvurutia chini sisi kama wakaaji wa Uasin Gishu, mkichukua pesa zetu mkitaka watoto wetu waendelee kuwa beggars. Tunawaomba mturudishie pesa yetu with immediate effect, kwa sababu wakati mlipokuwa mnatuitisha hizi pesa mlikuwa mnatuambia kwamba leteni pesa haraka, utaachwa nje. Sasa ni zaidi ya mwaka moja mtoto wangu wako nyumbani, mtoto analia, tunahangaika kama familia, tumekuwa frustrated. Mnataka tufanye nini kama serikali?
Alipokuwa akisoma majina ya wale waliorejeshewa fedha, naibu gavana wa kaunti hiyo John Barorot alijipata kubanwa baada ya wazazi kumkosoa na kudai kwamba anadanganya umma.
Number two, we have Joan Chebet, the parent. The mother is Eunice Chelagat. They were paid on 23rd of February 2023. Fire check number 000537. They were paid 108,800.
Tarehe 19 2022, tarehe 19 mwezi wa pili na tarehe 28 mwezi huo, na mpaka leo sija receive chochote, lakini DG anasema uongo mbele ya umma.
After struggling coming to your office 20 times and even crying with my children, you gave me 640, 800. That is an abuse and I'm not happy about it because you still have my money.
Baadhi ya wanafunzi wameelezea kutamaushwa na hatua ya serikali ya kaunti ya Uasin Gishu kudinda kuwashughulikia licha ya wazazi wao kutumia mbinu ngumu kupata fedha kuhakikisha kwamba wanaelekea kwenye mataifa ya Canada na Finland.
I deposited the money but not admitted into any school. I am depressed, helpless, parents are suffering.
Lakini ni kipi ambacho kimejificha ambacho wengi hawafahamu? Je, fedha ambazo wazazi walilipa kwa wanaowasomea ughaibuni zilikwenda wapi?
We cannot have parents demonstrate and then the governor runs away. The deputy governor sneaks through the fence.
Ungana nami kwa sehemu ya pili ya makala ya Karaha ya Canada na Finland. Jina langu ni Kasaine Makala.